Ninayo heshima kubwa sana kusimama mbele yenu ikiwa ni sehemu ya kutoa shukurani za dhati kwa jambo hili kubwa lililofanywa na ndugu zetu wa Tulia Trust kwa lengo la kufuturisha wanajamii wote wa eneo hili la Mbeya. Kwanza kabisa niwapongeze wao kwa kuamua kufanya jambo hili la kuleta umoja na mshikamano katika jamii yetu, kuwaleta watu pamoja. Lakini pia walikuwa na uwezo wa kufanya jambo lingine lolote, lakini kitendo cha kuwaalika watu maana yake wanatangaza msimamo wa umoja, mshikamano na udugu miongoni mwetu. Kwa hiyo niwapongeze sana Tulia Trust kwa jambo hili kubwa. Lakini jambo la pili nimpongeze sana ndugu Tulia Ackson kwa yeye mwenyewe kuwa na chombo hiki ambacho kimekuwa kikitumika kwa kazi nzuri za kijamii. Na sisi ambao tuko nje ya Mbeya na nje ya maeneo haya tumekuwa tukiyaona matunda ya Tulia Trust hata kwenye mikoa yetu na wilaya zetu. Na hii ni ishara kwamba taasisi hii ni taasisi ya watu wote, ya maeneo yote, na inafanya kazi kwa maslahi ya watu wote. Kwa hiyo nimpongeze sana kwa kuwa na taasisi ambayo imeamua kufanya kazi za jamii. Lakini jambo la tatu ni kuwahimiza ndugu zetu watu wa Mbeya. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kiongozi anayetuhimiza umoja na mshikamano. Na hivyo tunao wajibu wa pamoja sisi wote, wenye dini na wasiokuwa na dini, wenye makabila na wasiokuwa na makabila, kuhakikisha kwamba umoja na mshikamano wetu vinabaki kuwa ni kipaumbele katika maeneo yetu yote. Tulia Ackson pamoja na taasisi yake wamekuja kuchochea umoja huo na mshikamano huo, na sisi kama jamii tunalo jukumu la msingi kabisa kuendelea kuimarisha umoja na mshikamano wetu. Mwisho kabisa niendelee kuwahimiza katika maeneo yetu mbalimbali kuendelea kufanya shughuli za maendeleo na shughuli za uzalishaji ili tuweze kujenga uchumi wetu na hatimaye kuchochea maendeleo yetu ambayo yanasimamiwa na serikali ya awamu ya tano. Baada ya maelezo hayo, niwashukuruni sana, niwasisitizeni juu ya upendo, mshikamano, udugu na wote kushiriki katika kazi ambazo zitasaidia uchumi wa nchi yetu kukua, ili mwisho wa siku sisi wote tuwe ni wanufaika wa maendeleo.